Ya mgambo ikilia kuna jambo, na ndio hivyo jambo lipo ndani ya Upeo wa TV47, nikiwa hapa kuhakikisha kwamba nimekupasha yaliyojiri katika kaunti zote 47 katika kipindi cha dakika 30 zijazo. Na mpenzi mtazamaji, tukiwa tunaangazia mengi kuhusiana na kanuni za bunge na haswa kanuni mpya ambazo zinatarajiwa kutumika katika bunge la 13, kikao cha kwanza kikiwa ni siku ya Alhamisi. Lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua adokeza kuwa baraza jipya la mawaziri litatajwa baada ya majuma mawili,
Mtupatie wiki 2-3 tuweke waziri mpya wa usalama ambaye anajua nini anafanya.
huku akiapa kumaliza tatizo la utovu wa usalama katika bonde la Kerio. Bunge la 13 kuanza rasmi vikao vyake Alhamisi wiki ijayo na kanuni mpya.
There's quite tedious work the budget committee does. And as the constitution is very clear, we must do intensive public participation.
Fahamu kamati mpya za bunge ambazo zinatarajiwa kurahisisha utendakazi wa bunge. Na mamilioni ya wanafunzi wanaotegemea hazina ya NCGDF kwa karo taabani, huku shule zikifunguliwa juma lijalo.
So I may ask if they can assist me with my education to become a better person in future and to help others.
Kwa namna hiyo na kusabahi na kukukaribisha popote pale ulipo katika kaunti zote 47. Mie nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Ano Wairimu. Unazungumza nasi na kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter. Ukurasa wangu binafsi L_Liza, kauli yako siku zote inakubalika. Mamilioni ya wanafunzi wanasalia katika njia panda kufuatia kuondolewa kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge maarufu NCGDF, ambayo imechangia pakubwa ufadhili wa masomo yao. Haya yaajiri huku malumbano baina ya wabunge na asasi husika yakichangiwa ama yakiacha bila kutoa mwelekeo wote kwa wanafunzi hao ambao wanatarajiwa kurejea shuleni juma lijalo. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alikutana na baadhi ya wanafunzi wanaotegemea hazina hiyo ya NCGDF.
Washikadau wa sekta ya elimu sasa wanadai kuwa hatua ya kuondoa hazina hiyo bila ya kuweka mikakati mbadala inatishia kuathiri familia nyingi hususan za mashinani.
Hapo mbeleni kumekuwa na kama CDF, kumekuwa sasa CDF, mahakama yamesema ya kwamba CDF is illegal. Sasa utakuta ya kwamba watoto wengi huenda ambao walikuwa wanafaidika na huu mpango hawatafaidika.
Tumekuwa tukipata msaada sana kutoka katika CDF na pia kutoka katika national government, lakini sasa hivi kama vile kuna mabadiliko, kama vile mnajua ya kwamba CDF haitakuwa ikiendelea, itakuwa ni ngumu sana kwa watoto wengi.
Walio na pesa wanapeleka watoto kwa hizi shule za binafsi ambazo ni mzuri, na wala wajiwezi kama watu wa China wawezi.
Sendrini Simiyu, mama anayeishi na changamoto za kimaumbile, ni mmoja wa wazazi ambao wanapitia changamoto za kupata pesa za kulipa karo ya shule na kwa mara nyingi hutegemea msaada kutoka hazina ya CDF pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali.
Ni maisha yenye ni komo, sio maisha ya kuongea. Niko na mume lakini inaonekana asifu sina.
Niko asifu, niko peke yangu. Sasa kwa ajili ya hivyo, kupitia kwa scholarship hawa wataweza kuniinua kwa maisha yangu. Kile chenye nilikuwa natakana niwashughulikia shuleni, watanishughulikia, na maybe kidogo chenye niko nacho nitafanyia kazi ingine.
Kulingana na bodi ya hazina ya CDF, mgao mkubwa zaidi wa hela hizo ilitumika katika elimu kati ya mwaka 2016 na 2022. Hii ina maana kwamba watoto wapatao milioni 6 walifaidika na msaada wa kielimu kwa kima cha shilingi bilioni 57. Pamoja na hayo, hazina ya CDF imetumika pakubwa kuimarisha miundo msingi katika shule nyingi kote nchini. Wabunge sasa kwa kauli moja wakipania kupambana kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba hazina ya CDF inasalia. Omboko Milemba ni katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KUPPET.
CDF haiwezi tolewa saa hizi. Ni kweli ile koti ilisema kwamba ile act ya 2013 ilikuwa si halali, lakini baadaye wabunge waliweza kugeuza na wakatengeneza act ingine ya 2015. Kwa hivyo ile act ambayo iliuawa na koti ama ilikuwa declared kwamba sio halali ni act ambayo haitumiki. Ni kama kuchukua mtu ambaye alikufa, babu yako ambaye alikufa, umpeleke kotini ukaseme ana makosa.
Baadhi ya wanafunzi kutoka familia zisizojiweza ambao wamebahatika kunufaika katika ufadhili wa masomo yao wakirai serikali kuingilia kati ili waweze kupata haki yao ya kikatiba.
My parents are poor and getting food is a problem. I usually ask my teachers for lunch. I usually struggle with my education, but I usually make it. So I may ask if they can assist me with my education to become a better person in future and to help others.
Baada ya waziri wa fedha nchini kudokeza kwamba huenda ustawishaji wa maeneo bunge ama CDF kutupiliwa mbali, huenda wanafunzi wengi wakaathirika pakubwa. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Asante sana Wanji. Na naibu wa rais Rigathi Gachagua anasema kwamba serikali ina mpango dhabiti wa kumaliza visa vya utovu wa usalama ndani ya wiki 3 zijazo. Akizungumza katika hafla ya mazishi aliyekuwa naibu gavana wa Baringo Charles Kipng'ok, Gachagua pia amedokeza kwamba baraza jipya la mawaziri litatangazwa ndani ya majuma mawili yajayo. Mwanahabari wetu Cheptoo Boit na uketo wa habari hiyo.
Atawasaidia na ninataka tu
Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo amedokeza kuwa waziri wa vitengo mbalimbali wanateuliwa katika wiki 2 zijazo.
watu kuumizwa na ukosaji wa usalama itafika mwisho. Nataka niseme mtupatie wiki 2-3 tuweke waziri mpya wa usalama ambaye anajua nini anafanya. Mupatie sisi nafasi tuweke katibu wa interior ambaye ako na haja ya kufanyia wananchi kazi, na tufanye mabadiliko hapa na pale ya vitengo za usalama.
Akizungumza katika mazishi ya aliyekuwa naibu gavana wa Baringo Charles Kipng'ok eneo bunge la Eldama Ravine, naibu rais amesema kuwa ukosefu wa usalama na uwizi wa mifugo katika bonde la Kerio litakuwa jambo lililopitwa na wakati, kwani wanatazamia kuimarisha usalama vilivyo.
Samahani kwa changamoto hiyo, lakini taarifa hiyo tutapokea baadaye. Watu 250 wamenusurika kifo baada ya treni ya abiria kutoka Nairobi hadi Kisumu kuteleza na kuanguka asubuhi ya leo katika eneo la kivukio cha Mamboleo, kaunti ya Kisumu. Na kama anavyotuarifu Beatrice Watare, ni kwa wakazi walidai kuwa tukio hilo lingeepukika iwapo ujenzi wa kivukio hicho ungekuwa umekamilika. Bunge jipya la 13 likitarajiwa kuanza rasmi vikao vyake Alhamisi kwa hotuba ya Rais William Samoei Ruto. Bunge hilo litaanza majukumu yake na kanuni mpya ambazo pamoja na mengineyo zinaongeza kamati za bunge katika kile kinadaiwa ni kurahisisha utendakazi wake. Kulingana na awamu ya 6 ya kanuni za bunge, bunge la 13 litahudumu na kamati 10 zaidi kutoka kwa kamati 33 hadi kamati 43, huku idadi ya wabunge Wanaoketi katika kamati moja ikipungua kutoka 19 hadi 14. Upande ambao hautaunda serikali ama upinzani unatarajiwa kuvuna zaidi katika nyadhifa hizi ambazo tayari zimezua mgogoro katika chama cha ODM. Katika kanuni mpya za bunge, upande ambao haukuunda serikali utasimamia kamati 7 za bunge, huku kamati hesabu ya hazina maalum ikipendekezwa kuongozwa na mbunge huru. Baadhi ya kamati mpya zitakazoongozwa na upande ambao haukuunda serikali ni pamoja na kamati ya uhasibu, kamati ya uwekezaji ambayo imegawanywa mara tatu, kamati ya bajeti inayoangazia deni la kitaifa, kamati ya hazina tengewa, kamati ya utekelezwaji, kamati ya hazina maalum na ambayo itaongozwa na mbunge huru. Kamati ya bajeti ambayo hapo awali imeongozwa na upande wa serikali sasa imegawanywa mara mbili. Kamati ya kwanza ikiwa ni kamati ya uidhinishwaji wa matumizi na kamati ya pili ikiwa ni kamati ya deni la umma na ubinafsishwaji ambayo itaongozwa na upande wa upinzani.
Also, if you look at the budget committee, there's quite tedious work the budget committee does. And as the constitution is very clear, we must do intensive public participation. So for me, the standing orders is to enhance the efficiency of the 13th Parliament, and I believe my colleagues and members will be able to take advantage of this and do justice to the country.
Na kamati ya pili ikiwa ni kamati ya deni la umma na ubinafsishwaji. Majukumu yake ni kuangalia deni la umma na dhamana yake, uchunguzi wa masuala kuhusu dhamana ya madeni ya serikali, uchunguzi wa hali ya uchumi kuhusu madeni, uangalizi wa ubinafsishwaji wa rasilimali za taifa miongoni mwa mengine. Pia kamati hii itaangazia yafuatayo kuhusu deni. Itaangalia masharti yaliyowekwa kwa ukopaji na upeo wake, itaangazia matumizi ya mikopo na dhamana yake, itachunguza mikakati iliyowekwa kulipa deni na kwa muda upi, itachunguza makubaliano yaliyoafikiwa katika kulipa mikopo iliyodhaminiwa na taifa, itachunguza ripoti zilizowasilishwa na waziri wa fedha kila baada ya miezi mitatu. Vilevile itatathmini sheria na masharti ya serikali ya taifa kudhamini mikopo. Kamati hii ikitarajiwa kuongozwa na wabunge wasiounda serikali na pia ikitarajiwa kukagua masuala yote ya mikopo kabla haijapitia mikononi mwa kamati ya bajeti kisha kujadiliwa bungeni.
Of the impact, the implications of public debt to the economy, then Parliament saw it fit to create that committee so that we have a committee which specifically looks at public debt, all the way from the way the debt is negotiated, issue to do with the way the signing of the agreements, issue of debt repayment, issue of debt servicing, interest rates, and then even issue of looking at is it going to benefit the country?
Kamati nyingine iliyobuniwa kupitia kanuni hizo mpya ni pamoja na kamati ya masuala ya ughaibuni na wafanyikazi wahamiaji. Majukumu yake ni pamoja na kushughulikia masuala yote yanayohusu sera na mipango ya kulinda haki na ustawi wa Wakenya walio ughaibuni kama vile raia wa Kenya na wenye uraia wa nchi mbili, Wakenya wahamiaji wanaofanya kazi nje, Wakenya wanaosomea ughaibuni miongoni mwa mengine. Kamati hiyo vilevile itatathmini sera na mipango ya kitaifa kuhusu kuweka mipango ya kutumia kwa njia inayofaa rasilimali za Kenya ughaibuni kwa manufaa ya kiuchumi na kitamaduni, haki ya Wakenya walio ughaibuni, kuwawezesha Wakenya walio ughaibuni pamoja na wanaostahili kupata uraia wa nchi mbili.
For me, it's a welcome idea to oversight the government in the chamber and in the full glare of the cameras, because you know very well proceedings of parliament are fully covered and you cannot run away. So the new CSs who will be appointed, kazi kwenu, be ready to be in parliament.
Kamati ya bunge kuhusu uwekezaji ikigawanywa kuwa kamati tatu ambazo zitaangazia masuala mbalimbali. Kamati hizo tatu ni pamoja na kamati ya uwekezaji kuhusu utawala na elimu, kamati ya uwekezaji wa umma kuhusu masuala ya kibiashara na kawi, kamati ya uwekezaji wa umma kuhusu huduma kwa jamii, usimamizi na kilimo.
PAC ambao wanaangalia Public Accounts Committee ambao ndio wanaangalia audited accounts na kuhakikisha kwamba zinakuja zinapitishwa ndani ya bunge, itakuwa na wakati rahisi sasa kuangalia accounts zote. Tunataka by the time tukimaliza 2023 tuwe tuko accounts za 2023, hata mgao wa county uwe unaenda sawa na zile accounts ambazo ziko ule mwaka.
Wabunge wakishabikia hatua hii kwa kile wanasema kuwa mrundiko wa ripoti mbalimbali ambazo zimekwama bungeni utapungua haswa kwa kamati hii muhimu katika masuala ya umma. Hatua hii hata hivyo yajiri kama tamchungu kwa upande mmoja, mrengo ambao hautaunda serikali utapata nafasi zaidi za uongozi katika kamati mpya za uangalizi. Wakenya kwa upande mwingine watagharamika zaidi kwa kuendesha bunge, kwani hatua ya kuongeza kamati pia itaongoza marupurupu kwa wenyekiti wa kamati hizo na wanakamati wake. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni wakati wa kuchukua mapumziko kidogo. Naitwa Milton Msando anasema ninafurahia zaidi juhudi za TV47. Mwingine anasema Reverend Harrison Kosgei kutoka kule Nandi, ninafurahia vile vile bunge litakuwa linaweza kuhudumu ipasavyo. Peter Kinywa anasema na bila shaka tunangojea rais wetu William Samoei Ruto kuweza kuzungumzia swala la uchumi. Usicheze mbali.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Health Science and Technology. We prepare the change makers of tomorrow by training them in theater technology, medical engineering, science laboratory and health records, applied biology, environmental health science, nutrition and dietetics, ICT, counseling psychology, and many more. Enroll with us today and take a certificate or diploma course. Visit our campuses in Juja, Nairobi West, Kisumu, and Homa Bay and get your career going.
Usiyakubalie maumivu ya misuli kukatiza ratiba yako. Kaluma Pain Balm ni dawa ya kusugua iliyotengenezwa kutoka kwa miche maalum ili kutuliza maumivu ya misuli. Kaluma Pain Balm. Shh. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Do you aspire to acquire knowledge and skills relevant to the job market and entrepreneurship? Join us at KIPS Technical College, one of the largest KNEC examination centers in Kenya and a premier tertiary institution established and mandated to operate by TVET Authority. We lead when it comes to offering high-quality technical and professional training and bringing out the best in our students. Our ultra-modern learning facilities, highly qualified and experienced lecturers, attachment liaison office, counseling office make us the preferred choice. Limited HELB loans are available to students. Our intake is ongoing for full-time, evening and online classes. Join us today and experience the KIPS difference. KIPS Technical College, your sure path to success.
You're watching TV47, the home of untold stories.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na watu 250 wamenusurika kifo baada ya treni ya abiria kutoka Nairobi hadi Kisumu kuteleza na kuanguka asubuhi ya leo katika eneo la kivukio cha Mamboleo, kaunti ya Kisumu. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Beatrice Watare, ni kwa wakazi walidai kwa tukio hilo lingeepukwa iwapo ujenzi wa kivukio hicho ungekuwa umekamilika.
Hii ndio inakuwa kama alamu yangu ya asubuhi, na leo imelia sana na sijaona kama inapita, so ndio hata leo sijaenda kazi.
Treni hiyo iliyokuwa imebeba abiria takriban 250 ilisababisha msongamano mkubwa wa magari katika barabara ya Kisumu Kakamega baada ya kuhusika katika ajali katika kivukio cha Mamboleo, ila kwa bahati nzuri hakuna aliyejeruhiwa.
Kulingana na wakazi wanaoishi kando ya reli hiyo, ajali hiyo ingeweza kuepukwa iwapo reli hiyo ingetunzwa vizuri, huku wakiongeza kwamba ujenzi wa kivukio cha Mamboleo ulifaa kuharakishwa ili kupunguza mrundiko wa mchanga ulio kando ya reli.
Unaona kenye imetendeka hii ni mambo ya kukosa kumaliza hii flyover, cause walikuwa wanajenga hii na waliacha mchanga mingi hapa kwa hizi sideways hizi za hii barabara. So hizo unaona hizo mchanga zinatoka huko za huko zinakuja na za kule zinakuja. Alafu zinakutana hapa katikati. Sasa zina place za kwenda cause hapa kuna mlima. So zingine zina trend huko na zingine zinakuja huko, hazina njia. So ndio unaona alafu zinaziba njia na hiyo nini hiyo reli. So badala hii kitu ipite inapata kama mchanga imejaa. Unasikia? Alafu sasa kama imejaa haiwezi time ni wapi cause mchanga ni mingi.
Hata hivyo, OCPD wa kituo cha polisi cha Railways Kisumu, Evans Ngitembe, alisema katika mahojiano ya simu kwamba taarifa za awali zilionyesha kuwa ajali hiyo iliyotokea mnamo saa 12:50 ilitokana na mvua kubwa iliyoonyesha usiku wa kuamkia leo na ambayo ilisababisha matope kando ya reli hiyo. Japo Evans alitupilia mbali madai ya wenyeji kwamba njia ya reli haijatunzwa kwa njia inayostahili, wakazi bado wanahisi kwamba hatari iliyohusika ni kubwa na inaweza kusababisha ajali zaidi, ikizingatiwa kwamba ujenzi wa kivukio cha Mamboleo haujakamilika kufikia sasa.
And what I will comment to my comment to the government, we should look on how the maintenance of this train, the train here, we should look on how the people must maintain the railway, because sometimes it may happen when there is people around, when there is the motorbikes around, and it is very risky.
Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Beatrice Watari.
Kazi safi Watari. Na Rais William Samoei Ruto sasa anasema kwamba serikali yake itaanza mikakati ya kuratibu sera za kudhibiti mikopo juma lijalo ili kuwapa afueni mamilioni ya Wakenya walioorodheshwa na ofisi ya kudhibiti mikopo nchini CRB. Akizungumza katika mahojiano na kituo cha Al Jazeera, Rais Ruto pia ametetea hatua yake ya kuondoa ruzuku ya mafuta akisema kwamba Wakenya watafurahia matunda yake hivi karibuni.
Baadhi ya maswala aliyoyapa kipaumbele Rais William Ruto pindi tu baada ya kuapishwa siku 10 zilizopita ni pamoja na kuwezesha Wakenya wengi kupata mikopo katika taasisi za fedha humu nchini. Na huku zaidi ya Wakenya milioni 15 wakitazamia kutekelezwa kwa ahadi ya kuwapa afueni baada ya kuorodheshwa na ofisi ya udhibiti wa mikopo CRB, Rais William Ruto amesema kwamba atafuatilia kikamilifu swala hilo juma lijalo.
We have 15 million stranded, 15 million Kenyans stranded because of a simple decision that can be made to change, to keep the credit reference bureaus, but change the scoring mechanism so that it's not all or nothing.
Akizungumza na kituo cha habari cha Al Jazeera akiwa ziarani Marekani, Rais Ruto ameongeza kwamba serikali itafanya hivyo sio kwa kuondoa CRB bali kufanyia marekebisho baadhi ya sera ya kuwezesha Wakenya wengi kufanya biashara zao.
There's a lot that we are going to achieve just by changing policy, not necessarily even going to look for additional resources. Re-engineering the use of the resources we are already using so that we can get best value out of it.
Mbali na hilo, Rais Ruto aliangazia suala la usalama katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Peace in DRC Congo, peace in Somalia is equals to peace in Kenya. In any case, it is said, no one is safe until we are all safe. So on that principle, Kenya will always be available to deploy support, including troops, in our region to keep our neighborhood safe.
Suala la ukame vilevile liliangaziwa ambapo Rais Ruto amesema atashughulikia zaidi na ajenda zinazolenga kuleta afueni katika bara la Afrika, hasa Kenya, katika maeneo kame ambapo zaidi ya Wakenya milioni 3.1 wanakabiliwa na janga hilo.
In fact, we have had to reorganize our budget so that we can deploy resources for food relief in those areas. They have not harvested the last 4 years. They've had failed rains for the last 4 seasons. 70% of their livestock they have lost.
And therefore it is a real serious situation. That is why Kenya is championing, is providing